Fanya nini na nini pengine Yanga wakifanye zaidi? Ally Mayai,
Of course kikubwa ambacho unatakiwa kukifanya ni kwanza ni kuangalia mapungufu ambayo ndiyo yaliyopelekea pengine katika wakati fulani kuonekana kama vile kuyumba, hasa kipindi kile ambacho timu kwanza ilikuwa inapata matokeo hata kama haikuwa ina perform, lakini kuna wakati kama nakumbuka walipata sare mfululizo, ilikuwa nafikiri sare 6 kama walianzia Mbeya kule zikaenda sare mpaka baadaye wakaenda mechi na Coastal Union kule Tanga wakaenda kupoteza. Sasa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vilionekana kulikuwa kuna trend ya mapungufu, yani katika, unajua mapungufu huyo anaweza akatokea, ni kawaida katika football. Kwa hiyo performance ya timu ikashindwa kuperform kwa sababu ya tukio la ambayo limehusisha mchezaji mmoja. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ni vidogo, lakini vimekuwa na madhara makubwa kwenye kikosi. Kwa hiyo kwa Yanga wanatakiwa kwanza kuangalia kwenye eneo la usajili, lakini pili ni kwenye eneo la management ya wachezaji, ambapo wanatakiwa kumanage wachezaji ili kutengeneza muunganiko kama ambavyo unavyoona. Moja kati ya mafanikio ambayo Simba wameyapata ni kutengeneza muunganiko ambao unaona kabisa kwamba akifunga goli mtu fulani, unaona kabisa hata yule ambaye yupo kwenye benchi anashangilia kama vile yeye ndo kafunga goli. Ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinaongeza commitment, ile teamwork.
pengine ni maeneo gani ambayo anapaswa Yanga kuyatazama zaidi kwa ujumla wake?
Maeneo yote ya muhimu. Eneo la kwanza katika kujenga timu ni eneo la kuzuia, kwa maana ya goalkeeping. Ni lazima kuwa na uhakika wa 100% kwenye eneo la goalkeeping. Kwenye eneo la central defense ni lazima uwe na uhakika wa 100%. Haya maeneo ni maeneo potential ambayo yanahitaji, na especially kwenye mechi za kimataifa yanahitaji kuwa na uhakika wa watu watakaosimama pale, mtu kuwa na uhakika wa asilimia angalau 98, 99. Kwa hiyo maeneo haya, eneo la goalkeeping, eneo la central defense ni miongoni mwa maeneo ambayo wanatakiwa wayape, wayaangalie kwa jicho kubwa. Lakini hata eneo la finishing, kwa maana ya kumalizia, sio kutengeneza nafasi, kumalizia, finisher ni moja kati ya maeneo ambayo ndio sababu umeona hasa, kwa sababu lazima walinganisha na Simba, kwa sababu ndio watani wa jadi. Ndio sababu umeona Simba hawakuwa na struggle sana kwenye kufunga, kwa sababu wako watu ambao wana uwezo wa kufunga na wamethibitika kuwa na uwezo wa kufunga watatu, kitu ambacho kinapelekea mgawanyiko wa magoli. Kwa hiyo hata kwa upande wa Yanga, moja kati ya maeneo ambayo pia wanatakiwa kuyaangalia ni eneo la finishing, kwa maana ya mmaliziaji, kwa sababu kutengeneza nafasi imeona ndio sio kazi kubwa sana, ndio kina kina TK, kina Tuisila Kisinda wamekuwa na uwezo wa kutengeneza nafasi kutokana na spidi zao, hata kina Faisal ambao baada ya kusogea mbele creativity level, ubunifu waliokuwa nao ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikawa na assurance ya kutengeneza nafasi, lakini umaliziaji wa hizo nafasi bado imeonekana kuwa ni changamoto tangia alivyoondoka Heritier Makambo, alivyoondoka Hamisi Tambwe, bado mbadala wa wachezaji wa level hiyo bado hawajaonekana kuweza kupata mtu kama huyo. Nakumbuka msimu ujao, so unajua msimu ujao ushathibitika kuwa hakutakuwa na VPL, hakutakuwa na Vodacom Premier League, kutakuwa na ligi nyingine, of course ndio inaweza kawa TPL, lakini ushindani wa msimu ujao wa timu 16, ushindani wa ligi utakuwa ni mkubwa kutokana na thamani ya ligi kuongezeka na kwa kiasi fulani vilabu kuonekana kuweza kutatuliwa ile changamoto ya kiuchumi. Kwa ushindani pia wa ndani wa msimu ujao utakuwa ni mkubwa, inawezekana kuliko ushindani ambao tumewahi kuzoea katika misimu hii, misimu hii miwili mitatu.
Ni legend huyo Ally Mayai, mchambuzi bora kabisa mahiri wa kabumbu nchini Tanzania, ambaye ametoa maoni yake kuhusiana na wananchi. Musa Mwakisu, umemsikia Mayai akianzia na eneo la golikipa.
Naam. Ya, ni eneo ambalo limekuwa likiyumba. Kuna muda linakaa sawa, kuna muda linakuwa linayumba, ingawa unaweza kutizama Faruku amekuwa na michezo mizuri kwa siku za karibuni, lakini unaweza kuona wakati wa mwanzo mwa msimu kuna muda alikuwa anayumba. Metacha Mnata naye kuna muda anakuwa wa moto, kuna muda anakuwa wa baridi. Ni performance ambayo wakati mwingine imekuwa ikileta madhara. Sikatai Metacha amekuwa na clean sheet za kutosha akiwa ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia katika eneo la kujilinda, eneo la ulinzi, ukitazama kulikuwa kuna muda Bakari Nondo pamoja na Alamine walitengeneza ushirikiano mzuri, lakini baadaye wakawa wanafanya makosa mengi sana ya wachezaji wawili, matokeo yake wakawa wanaruhusu na matokeo Yanga ikawa anapata sare za kutosha. Ni eneo muhimu kwa sababu kama unacheza michuano ya kimataifa ni lazima uwe na defender ambao ni makatili, madefender ambao wana nguvu, madefender ambao wanajua namna ya kucheza mipira ya juu. Rejea Yanga magoli yao dhidi ya Simba, kwa sababu ukirejea goli ambalo alifunga Joash Onyango ni goli la aina ambalo amefunga Tadeo Lwanga. Unaweza kukumbuka katika ile sare ya goli 1-1, aina upigaji, Ambayo ilipigwa na Miquissone ndio aina ambayo imekwenda kupigwa Lake Tanganyika. Kwa hiyo unaweza kutizama kwamba ni eneo muhimu, kwa sababu unapofanya defending, moja kati ya kitu kikubwa pia ni mawasiliano. Yanga wanakosa mawasiliano mazuri wakati mwingine ambapo wanapojilinda. Eneo la kushambulia matatizo ni makubwa sana. Ali amezungumzia wakati wa Heritier Makambo, wakati wa Tambwe walikuwa wakifunga magoli mengi sana, lakini Yanga leo hii ndio wanafunga magoli, lakini bado wanafanya makosa makubwa. Hapo ndipo sehemu ambayo inahitajika ni kufanya scouting ya kutosha, wachezaji ambao wanatizamwa vizuri, wachezaji ambao wanaendana na tabia za Kiyanga. Lakini kama unamchukua mchezaji ambaye anakuja labda kuja kuwa bisho, kuja kuonyesha kwamba yeye ni mkubwa kuliko Yanga,
Kwa hiyo Yanga kuna wachezaji mabisho pale.
Of course, kwa sababu kuna wachezaji wengine wanajiona wao ni wakubwa kuliko Yanga.
Ndio.
Matokeo yake kuna wengine walisimamishwa wakiwa ndani ya Yanga na kuna wengine waliomba kuondoka kabla ya msimu kumalizika. Bahati nzuri Mwalimu Nabi, kuna mmoja kati ya wachezaji alimwambia bwana, subiri msimu umalizike baadaye utaondoka. Alimwambia mwalimu kabisa kwamba mimi nimeshindwa kuitumikia Yanga, lakini ukumbuke kwamba Yanga ndio walimtoa nje kumleta hapa na akasaini kuitumikia klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni changamoto za hapa na pale. Nafikiri watu wa department ya
Manake Sapong haonekani kabisa.
mimi nazungumzia hicho anachokizungumza ya Sapong.
Kwa hiyo unamaanisha Sapong.
Mimi nazungumzia hicho nachokizungumza, sijamtaja mtu.
Okay. Ndio.
Ya, najaribu tu kuzungumzia kile ambacho nachokifahamu. Kwa hiyo ni sehemu wenyewe wahusika kama wananisikia watakuwa wanasema ye, Musa anachokizungumza ni kweli.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo ni changamoto za hapa na pale, lakini pia kama wanaweza kufanikiwa wanahitaji pia kutafuta mtu mwingine wa eneo la kiungo ili kuja kuwasaidia kina Faisal, kina Mukoko, kwa sababu mpira wa sasa moyo wake upo katika eneo la kiungo. Lakini pia wanahitajika pia kupata msaidizi wa Tuisila Kisinda, kwa sababu mpira wa kisasa moyo upo katika eneo la kiungo, eneo la kujilinda na eneo la kushambulia. Kwa hiyo ni lazima uwe na balance ili kuweza kupata ushindani. Kushiriki michuano ya kimataifa utakiwa kuwa na kikosi ambacho ni chepesi.
So Dr. Waso, tano maeneo gani na maeneo gani
Wanaoenda kuingia kikosi cha kwanza.
wanaoenda kuingia kikosi cha kwanza? Ndio.
Yes. Wanahitaji wachezaji hao wasiopungua hiyo. Washambuliaji wawili, washambuliaji wa kati.
Waliopo nani atoke nani abaki?
Hata wote tu wakitoka pia ni sawa, kwa sababu naamini bado wanahitaji watu zaidi ya hao waliokuwa nao, kwa sababu hata hao waliokuwa nao bado hawajawafikisha popote.
Sawa. Okay. Ndio.
Kwa hiyo wanahitaji wachezaji wasiopungua watano ambao wanaenda kuingia katika kikosi cha kwanza.
Naam.
Goalkeeper ni eneo lingine. Farouk Shikalo katika mechi za mwisho amejaribu kuonyesha, lakini sidhani kama kwenye eneo la goalkeeping Yanga wako na competent goalkeeper ambaye atakuwa ana fit katika malengo yao ambayo wao wanajiwekea.
Ndio.
Ile picture ambayo Yanga anajiwekea katika vichwa vyao, nini wanataka kufanya msimu ujao, sioni kama kuna goalkeeper ambaye ana fit kwenye ile picha yao.
Ndio.
Wanahitaji goalkeeper mwingine mwenye kaliba ya juu zaidi ya wale waliokuwa nao. Wanahitaji left back. Umeelewa?
Ndio. Yupo Adeyum na kijana yule Yasin Mustafa.
Adeyum mkataba wake uko unamalizika, sijui kama anamuongeza.
Okay.
Kwa hiyo wanahitaji left back, wanahitaji goalkeeper mwingine, wanahitaji washambuliaji wawili au ni wachezaji wanne tayari nazungumza. Wanahitaji mtu mwingine katika eneo la kiungo, wachezaji watano. Wanahitaji mtu mwingine ambaye anaenda kucheza na winga.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni sita tayari nazungumzia hapo. Maana yangu ni kwamba Tuisila anaweza kawa labda na msimu bora zaidi msimu utakaofuata, kwa sababu si ndio msimu wake wa kwanza.
Yeah.
Pengine anaweza kawa na msimu mzuri zaidi msimu utakaofuata, lakini huwezi kuwa na Tuisila peke yake, unahitaji mwingine. Kwa hiyo kama possible ya kuleta mtu mwingine sio possible, hiyo ni must. It has to be a must. Yaani wanatakiwa waweke katika consideration yao kwamba ni must kupata winga mwingine ambaye atakuwa anacheza katika upande wa kushoto. Alafu kama wanaweza kupata mwingine ambaye anaweza kaja kumweka nje Tuisila pia ni fine.
Farid Mussa ndio vile tena.
One of the biggest disappointment. Yaani miongoni mwa wachezaji ambao wamenidisappoint kwa kiwango kikubwa sana.
Mchezaji mzuri sana. Nini kimemkuta huyu?
Nadhani yeye mwenyewe atakuwa anajua, yeye ndo atakuwa anajua.
Saikolojia.
Nimekuwa very disappointed na Farid Mussa, sio uongo. Kwa sababu katika wachezaji wote ambao Yanga ilifanya transfer hapa, matumaini yangu makubwa sana nilikuwa nimeyaweka kwa Farid Mussa kama ndo anaweza kufanya vizuri.
Ndio. Sawa. Jojob narudi kwako tu